A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Fiqhul Muyassar fi Dawi lkitabi was Sunna, na tukiwa katika kitabu Nikah wa Talaq, na ikiwa tunaanza katika masala sadisa, shurutu nikahi wa arkanuhu, sharti za ndoa na nguzo zake. Na kabla hatujaingilia masala kama hayo, tuliashiria katika darasa zilizopita, tulifika katika sehemu inayozungumzia hukumu nadhari ila makhtuba, hukumu ya kumtizama mchumba, na tukajaribu kuelezea wazi wazi bila kuficha na bila kumung'unya maneno, na tukasema wanazuoni wametunga vitabu maalumu vya kubainisha hali ya mwanaume na hali ya mwanamke katika matumizi mbalimbali ya nyuchi zao. Matumizi mbalimbali ya nini? Ya nyuchi zao. Mwanaume ujue namna ya kutumia uchi wako kwa mkeo, na uijue ule uchi wa mwanamke namna gani utakavyo utumia. Ni elimu. Nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, ni elimu. Na nikawaambieni kuna vitabu tutavyokuja kuvisoma vimeelezea mambo kwa kina, na nikajaribu kueleza kwamba hivi sasa kuna tatizo la watu kutumia sana mitishamba, mwisho wanaenda kuua figo kwa madawa yale ya kienyeji. Wakajua wenyewe zile nguvu tu zile, kama nguvu zile ndio wanaweza akamridhisha mwanamke na ndio kufurahia lile tendo la ndoa. Baki ya hizo nguvu, nguvu unatakiwa uwe nazo za kawaida tu za wastani, lakini uwe na elimu ya kutumia tendo lile la ndoa. Miongoni mwa vitabu niwaambie, na vitabu vitatu vizuri, tutateua kimoja. Kimoja tutachokieleza, tutachosomesha ni hichi hapa. Hichi kitabu naona kimeandikwa Asrarul Jimai. Asraru, hizi siri za kufanya tendo la ndoa ndio watu wengi hawazijui. Wanatumia nguvu sana kubwa sana, wanajua zile nguvu kubwa sana ndio kukamilisha lile tendo la ndoa. Sasa humu wameeleza viwango baina zawjaini. Tunaona Asrarul Jimai baina zawjaini ni kitabu amechokitunga taalifu Imadu Al-Hakim, sawa? Cha mwanachuoni huyo Imad Al-Hakim. Mfano ni kuonesheni katika hichi kitabu katika ukurasa wa 217, na kuonesheni tu kwa mbali kwa sababu ni kitabu ndio hichi nitachokuja kuwasomea. Tutakipiga kopi, sidhani kama kinapatikana. Unakiona hichi, unaona imechorwa uchi wa mwanamke na umekuwekea namba, si unaona? Wamekuelekeza namna ya matumizi. Hapo juu anasema rasmu tawdihu liqubuli almar'a alfarj, mchoro wa kuwekea unakuwekea wazi uchi wa mwanamke. Sawa? Haya ni matumizi, namna gani unatakiwa sasa kila mwanamke kutokana na zile shakhsia yake, ile shakhsia yake, umbile lake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema nenda kamtazame, imetumika neno an-nadhru kwa maana kumchunguza. Nenda kamchunguze, kuna elimu ukaichukue ili ujiangalie na wewe unafiti kiatu unachoenda kukitaka kukichukua, ukikivaa kinakuenea. Ni hatari mtu kuvaa nguo aimoe nei, basi ujue matumizi yake. Sasa hapa umekuwekea namba Na wamekueleza makorokoro yaliyoko ndani ya uchi wa mwanamke ambao unatakiwa wewe mwanaume kutokana, ikiwa yule ni mwanamke mnene au mfupi au mrefu au mwembamba au wa design fulani na nini, wamekuelekea na wamekuwekea maelezo. Sasa haya wanakueleza namna ya kutumia ule uchi wa mwanamke, sawa, ili tendo, kwa sababu ni ibada na tuna kitu tulichokisoma kinasemaje? Ilisema kwamba katika ile masala katika fiqh muyassar ukurasa ngapi? 296, tulisema ile hikmatu fi mashru'iyyati nikah, kama mnapakumbuka katika namba moja aliposema ifafi alfuruji idh khalaqa Allahu ta'ala hadha al-insan wa gharaza fi kiyanihi al-ghariza. Sawa? Al-ghariza jinsia. Sasa kuna hii ghariza jinsia, akaeleza fashara Allahu zawaja liishba'i hadhihi raghba, kwa ajili ya kushibisha yale matamanio. Unatakiwa mwanamke umshibishe. Kwa unaona imechorwa hapa tupu ya uchi wa mwanamke huu, wanazuoni hawa, na kuelekeza matumizi sahihi, sio kunywa tu madawa hayo mpaka unaenda kuua figo. Sawa sawa, matumizi sahihi. Hivi ni vitabu tunavyo vinaelezea masala kama haya. Kwa hiyo nitaka nikuonesheni kwanza katika vitabu ambavyo tutakuja kuvisoma. Sawa, ni elimu tumesema kidogo inapotea kwa kasi sana. Sawa, na ndoa nyingi zimekuwa hazidumu kwa sababu ya kutokujua matumizi sahihi ya nyuchi zao katika tendo la ndoa. Mtu anaenda kuchukua dawa asema mimi na katupu kadogo ndio maana mke wangu simridhishi. Kosa ulilianza mwanzo katika kwenda kumtizama mwanamke. Ulienda kuchukua kiatu sio cha kuna bado, hata hivyo umeenda kuchukua kiatu, lakini matumizi huyajui ya kukitumia kile kiatu. Kiatu kinavaliwa mguuni, wewe ukienda kukivaa mkononi, kwa kweli utakuwa umechanganya mafaili. Kwa hiyo nataka nikuonesheni kitabu hichi ambacho tutakuja. Ninavyo vitatu vizuri, lakini na hichi ni kizuri zaidi, kwa sababu hichi kimeelezea tu siri za jimai. Ni kitabu, sio kitabu kikubwa, kimeelezea siri tu za tendo la ndoa. Uislamu haujaacha kitu. Nisaukum harthul lakum faatu harthakum anna shi'tum. Kwa yale niliokuwa nakusemeeni katika darsa iliyopita, msifikiri ni vitu kwamba redio mbao. Hapana, elimu. Tendo la ndoa linataka elimu, sio kunywa madawa ya kienyeji. Naam, unataka kuuliza swali shekhe? Ehe, uliza.
Mfano sawa, umenunua kiatu ambacho hakikuenea.
Kiatu ambacho hakikuenei umekinunua,
Hapo sasa, lakini yale matumizi ukawa unajua vizuri, hapo inakuwa.
Ndio sasa unaweza kununua kiatu ambacho hakikuenei, sawa, kikawa ni kikubwa zaidi, ukiingia unaogelea, lakini ukajua namna, ukawa una elimu, ukajua namna ya kufanyaje, ya kukitumia kiatu kile, na lengo ni ishbai kwenye hoja ya kitabu chetu hapa, ifafi alfuruji, katika kuoa ni kuhifadhi nini? Tupu. We mtoto, hemu mtoe huyu, mtoe huyu, kuja kutufanyia fujo darasani. Namba moja aliposema katika zile hikmatu fi mashru'iyati nikah, tukasema laqad shara'a Allahu azza wa jalla nikaha lihikami samia. Mwenyezi Mungu anataka kutufungia kwa hasira. Mkorofi. Peleka kule wamkamate huyo wamweke huko. Tufanyia fujo sisi. Sasa anasema laqad shara Allahu azza wa jalla nikaha lihikamin samia, Mwenyezi Mungu ameweka sheria ya ndoa kwa hukumu tukufu, yani hukumu adhim, kwa hikma, lihikamin samia, kwa hikma tukufu, yani hikma kubwa nzuri zilizotukuka. Akasema yumkinu ijmaluha fil ati, tunaweza tukazifupiliza kwa aya yajayo. Moja, ifafu alfuruji, ni kuhifadhi tupu. Idh, kwa vile khalaqa Allahu ta'ala hadha al-insan, Mwenyezi Mungu kamuumba huyu mwanadamu, wa gharaza, na akasimika akaweka fikianihi, katika bodi la mwili wake, Algharizata aljinsiya, matamanio ya kimwili. Kwa kila mwanadamu ana hayo. Fashara Allahu zawaja, Mwenyezi Mungu akaweka sheria ya ndoa liishbai. Umesikia neno hilo? Ni kwa ajili ya kutosheleza, kushibisha hadhihi raghaba, haya matamaniwa, matakwa, sawa sawa, hizi ghariza, waliadami alabathi fiha, na kuto kuleta mchezo ndani yake. Usifanye mchezo katika jambo hilo. Ukifanya mchezo ndoa inakufa. Sawa. Sasa namna gani unamshibisha mwenzako na namna gani mwenzako anakushibisha wewe? Elimu sasa ndio wanazuoni sasa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameleta aya nisaukum harthu lakum faatu harthakum anna shitum, somo lile. Baki katika hadithi za Mtume ziko nyingi, tutapozidi kwenda katika vitabu mbalimbali tutakutana na maelezo yanavyoongezeka, lakini nataka nikueleze hichi ni kitabu maalum kinayoelezea asrari aljimaa tu. Sawa? Kitabu hichi hapa. Tu pamoja? Haya. Au mnasemaje wazee wangu? Haya, sisi tuendelee sasa. Nimesha kuonesheni kitabu hiki. Unajua ukitaka kuzungumza zungumza kwa adilla. Niwaambieni inategemea na uchi wa mwanaume umekaaje, sivyo? Yako umechongoka moja kwa moja kama mshale, matumizi yake ujue namna kutumia, usinde kumuumiza binti wa, kuna namna ya kutumia. Umejikunja kama upinde, ujue namna ya kutumia. Maana unaweza kutumia muda mrefu, unatumia dawa za uzazi na mwanamke azai, kumbe mania yafiki mesi sehemu husika kwa sababu uchi wako umegondama. Sawa sawa. Wengine umechongoka kwa juu hivi, umeenda afu ukanyanyuka juu hivi. Sawa sawa. Hawa wote hawa wana namna matumizi yao katika wasome vitabu vyao. Tatizo watu wengi wanaingia katika ndoa hawana elimu ya ndoa, shida. Shida. Alafu wenyewe wanajua kukaa ile nusu saa nzima mtu upo tu katika ile shughuli, eti ndo wanamume. Elimu ya lile tendo, nguvu mbali na elimu kitu mbali. Ushakuwa na nguvu huna hujui matumizi ya kisheria. Sasa haya, tunaendelea. Yes. Atoka. Anasema almas'alatu sadisa, mas'ala ya ngapi? Ya sita. Shurutu nikahi wa arkanuhu, sharti sasa za ndoa na nguzo zake. Kuna sharti na kuna nguzo. Sawa? Ni mambo ya muhimu sana kuyazingatia, hasa kwa wafungishaji ndoa. Ni vitu watakiwa wavijue sana, na ni vitu vya kawaida, sio kwamba eti ni vitu havijulikani, lakini ni vizuri watu wavijue tu zaidi. Namba moja, taayinu kullin min az-zawjaini, ni kuainisha kila mmoja katika wanandoa, mke na mume, wajulikane. Fala yasihu, haitosihi aqdu nikahi, fungamano la ndoa, ala wahidatin, juu ya mmojawapo, la yuayinuha, hakufanyeje, hakuainishwa na kujulikana. Sawa? Lazima ikiwa ni mwanamke ajulikane na ikiwa ni mwanaume ajulikane. Kakaulihi, kama kusema kwake, zawajtuka, nimekuozesha binti yangu. Hivyo hivyo tu. Binti yangu fulani, binti yangu Fulani. Binti huenda na mabinti wa zaidi ya mmoja, sawa. In kana lahu aktharu min wahida, ikiwa yeye ana zaidi ya binti mmoja, fala yasihu aqdu nikah ala wahidatin la yuayinuha, ndoa hapo haitoswihi. Sawa, kwa mmoja ambaye hajaainishwa, ikiwa yule mzee ana mabinti zaidi ya mmoja. Au yakula, ama aseme zawajtuha ibnaka, nimemwozesha mtoto wako wa kiume. Sawa. In kana lahu iddatu abna'in, ikiwa yeye ana zaidi ya mtoto mmoja wa kiume, binti yangu huyo nimemwozesha kwa mtoto wako ibnak, nimemwozesha mtoto wako huyo binti yangu nimemwozesha kwa mtoto wako wa kiume, alafu hakuainishwa. In kana lahu iddatu abna'in, ikiwa na watoto wengi, bal labudda min ta'yini dhalika bil ismi, lazima katika hilo jambo linahitajika kuainishwa kwa jina kabisa, Fatima, Muhammad, au bisifa, au kwa sifa, kalkubra au sughra, mkubwa au mdogo. Sawa, hiyo imefahamika, sio mambo ya kusema nimekuozesha umekubali kumwoa bila kutaja fulani binti fulani. Sawa. Haya, lazima useme fulanati binti. Sawa. Unaendelea. Namba mbili, ridha kullin min az-zawjayn bil akhar, papatikane ridhaa ya kila mmoja katika wanandoa. Sawa, mke aridhie na muoaji aridhie, yani mwanamke aridhie na mwanaume afanyeje? Aridhie. Unajua maana kuridhia? Kuridhia ni kuridhia kwa nafsi yake mwenyewe pasina kulazimishwa. Sawa sawa, ndio hapa akasema fala yasihu, hiyo ndoa haitosihi. Fala yasihu nikahu likrahi, haitosihi ndoa ya kulazi, ya kutumia mabavu, kitaka ustaki utaoa. Sawa, lihadithi Abi Hurairata radhiallahu anhu. Lakini sio tu maneno matupu, kuna dalili. Ukivunja unavunja pia kwa dalili. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume amesema la tunkahu al-ayyimu hatta tustaamar. Sawa, mtu mzima thayib, sawa, haolewi. Sawa, la yajuzu tazwijaha, haitofaa kumwoa illa baada an yu'khadha ra'yiha sarahatan, ila baada ya kuchukua rai yake kwa wazi, ichukuliwe rai, yeye anaonaje mambo yale. Sawa. Almar'atu thayyib allati sabaqa laha zawaj, ambayo yeye imetanguliwa kufanyaje? Kuolewa, inachukuliwa rai kutoka kwake. Sawa. Wala albikru wala bikra hatta tustaadhan, bikra naye paka atakwe idhni.
Na yeye yajuzu tazwijiha, sawa, idha sakatat, yajuzu tazwijaha idha, yajuzu tazwijaha idha sakatat, atapokaa kimya ndo kaisha kubali. Sawa, nakumbuka wamesema hivyo. Wala tunkahu al-ayyimu hatta tusta'mar, mpaka atakwe rai mama mtu mzima ambaye alishaolewa. Wala albikru hatta tusta'dhan, na bikra mpaka atakwe idhni, na idhni yake pia ni kukaa kimya. Kikaa kimya ndio kashakubali. Sawa, ndio sheria yake. Usitakiwe kuuliza kwa nini. Sasa tumfufue mtume afu tumuulize kwa nini? Ndio sheria yake, akikaa kimya ndio kashakubali. Ndio idhini yake. Akikaa kimya akafanyaje? Kakubali. Tuko? Kwa hiyo hii ndio namba mbili. Kwanza papatikane ridhaa ya watu wawili, si ndivyo? Eti si sheria imetuambia kwamba bikra kukubali kwake ni kukaa kwake kimya. Tunamtaka idhni. Akikaa kimya kafanyeje? Kakubali. Na hata katika kanuni za kisheria, unajua yale majitu yale hayahifadhi. Yamesoma sana vitabu vya sheria lakini hayahifadhi. Oya nyie we, haya, kanuni inasemaje? Nitajeni katika kanuni za kisheria inayosema kwamba mtu akikaa kimya ndio kakubali. Nimesema tu hivyo, nataka mnitajie kaida hiyo inasemaje? Hamna kitu. Si mnaona wale kule? Msiwi kama wale. Tumeelewana vizuri? Ismaili, umenielewa? Msiwi kama wale. Hambali. Msiwi kama hao. Msiwi kama, nakatalieni hivyo. Sawa? Maana ni maji kupwa, maji kujaa. Katika elimu kuna vitu ni lazima uvihifadhi. Ni lazima, ukiwa ni ustadhi, ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni shekhe, ni lazima. Tumesomesha vitabu sisi vya qawaidul fiqhiyya hapa, sawa, ambavyo vinatakiwa kaida zile zikae wapi? Kichwani, zote vitabu vyote vile. Ambayo ilikuwa hapa mimi niseme tu tayari watiririke, kwa sababu sheria tayari imesha, sawa, shaweka na kuna kanuni zipo. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu imeeleza ya kwamba ukiachana masuala ya mambo ya mabikra sijui kukaa kimya, kuna maeneo sheria inatuambia ukikaa kimya haukusema, umehukumiwa, umekubali. Yapo maeneo na mazingira, kaida za kisheria zinasema ukakaa kimya mahala panapotakiwa ukatae, wewe ukakaa kimya, sheria inasema ufanyeje? Umekubali. Na kuna maeneo sheria inasema katika kaida hizo za kisheria kwamba ukikaa kimya hauja kubali. Sawa, ila yawe mazingira yenye kupelekea kwamba ukikaa kimya umefanyaje? Umekubali. Sasa na huyu bikra huyu anaweka katika hukumu ya yale mazingira, ukikaa kimya umefanyaje? Umekubali. Kaida za kisheria. Sawa. Sasa nyie msi wale kule Wale wanasoma lakini hawahifadhi. Na kuna vitu ni lazima yani kuna vitu ni lazima uhifadhi. Khalid, umenisikia? Umenisikia vizuri? Ambao walikuwa na uwezo mzuri wa kuhifadhi ni wale waliondoka ondoka wale. Kina Bukhari, kina Huseini, kina Chanch, kina Dabasi, kwa na uwezo wa kuhifadhi sana wale. Na ndo ushekhe. Kuna vitu ni lazima uvihifadhi. Sizungumze maneno makavu makavu tu. Kwa hiyo hali kama hiyo. Sehemu ya tatu, alwilayatu ni usimamizi fi nikahi, katika ndoa. Fala yaqidu ala almar'ati illa waliyuha, haiwezi kufungamanika ndoa kwa mwanamke ila kwa wali wake. Liqauli sallallahu, kwa kauli yake Mtume, la nikaha illa biwaliyin, ndoa haiwezi kusihi, hakuna ndoa ila iwe imesimamiwa na nani? Na wali. Hadithi hii mtaikuta imechambuliwa zaidi katika vitabu vya sheria huko, wameeleza masala ya mengi, lakini kwa hapa utakuja tu kuangalia la nikaha illa biwaliyin, waliyin, sawa. Imekuja ni kwa nakra, imekuja ni kwa nakra. Sasa nakra inaumumisha uwalii, inakusanya uwalii ila kwa daraja zake, kwa sababu kuna wengine uwalii wao lazima awe kadhi, sawa. Kadhi yeye ndo anakuwa walii wa kusimamia ndoa kama zile. Ndio maana imekuja hapa illa biwaliyin kwa nakra, kwa sababu kuna wakati kuna mazingira sawa, wali lazima asimame. Zipo ndoa lazima wali afanyeje? Asimame. Kama vile yani, yapo mazingira lazima kadhi asimame kuwa wali, sawa. Kama vile ilivyo pia katika sheria, yapo mazingira ni lazima kadhi kama kadhi mwenyewe avunje ndoa ile, yani yeye kama yeye anaivunja ile ndoa. Ndio vile vile kuna mazingira sasa kadhi kama kadhi yeye lazima atakuwa ndo wali wa kusimamia ile ndoa. Yapo mazingira hayo mtayakuta mbele katika maelezo ya kielimu zaidi. Tumeelewa vizuri? Kwa ufupi ni kwamba imekuja hadithi ila biwaliyin kwa nakra, sawa? Kwa maana hapa huu ni mlango umewekwa, anaweza kuingia almuhimu ambaye atakuwa anahusika na jambo maalum kuwa kama wali, sawa? Lakini wali umetajwa kwa daraja, wale mawali wametajwa kwa daraja, lakini kuna wakati inalazimika kadhi asifungishe ile ndoa. Tutakuja ni mazingira gani hayo, tutakuja kuyakuta baadaye, sawa? Lakini katika mambo ya uwali yana daraja zake na nguzo zake. Kuna waliyul aqrab kama tutavyokuja kuona, wal waliyul al-ab'ad, sawa? Lazima ujue waliyul aqrab, waliyul ab'ad. Kuna hutaki kuruka huyu kwenda yule kule, lakini kuna wakati kadhi kama kadhi ataingia atafanya lile jambo. Yapo mazingira hayo, kama vile ruksa inavyomruhusu kadhi, pia kuna mazingira yeye itabidi aingilie kuivunja ile ndoa kwa maslahi ya hawa watu, lakini pia hivyo hivyo anaweza kuingilia kwa maslahi ya hawa watu akafungisha ile ndoa. Sasa yapo mazingira, lakini hayafikii hayo mazingira paka kwa vigezo fulani fulani. Watasimama mawalii kama mawalii waliotajwa na sheria moja kwa moja kabla haijaingia migogoro ya kumlazimisha kadhi kuingia hapo. Sawa. Wayushtaratu fil waliyi, na kumewekwa sharti katika uwalii, katika huyu walii mwenyewe, ayakuna rajulan, awe ni mwanamume, asije tena kuwa mwanamke.
Wali mwanamke hapa. Je, hivi hizi kaida za kisheria zaweza kufanya kazi katika maeneo ambayo ya dharura, akawa wali mwanamke mathalan? Kwa sababu kuna watu wali ni nani? Wali atakiwa ni nani? Mwanaume. Sasa mwanamke aweza kuwa wali katika maeneo ya dharura, sawa? Haiwezekani. Kuna watu wanaingiza hayo mambo. Nimesema hivyo, tutakuja kuona katika masuala ya fulani fulani, taligusia hili. Sawa? Kwa awe ni mwanaume balighan aqilan hurra, awe ni baligh, lakini sio kubaleghe. Kubaleghe peke yake haijawa hujja, awe ni mwenye akili. Sawa? Unaweza kuwa kuna mtu anaweza kubaleghe lakini akawa majununu wasdujur. Sawa? Hurran, lakini awe huru. Adlan, awe muadilifu, walau dhahira, walau hata kwa muonekano wa nje kwamba ni muadilifu. Sio lazima tujue ya ndani, tunamwachia na Mungu wake. Sasa wazee. Namba 4, shahadatu ala aqdi nikahi, ushahidi juu ya fungamano la nini? La ndoa. Fala yasihu illa bishahidai, kuna harfu ya nuni illa bishahidai, bishahidaini, sivyo? Imehadhifiwa nuni. Illa bishahidai, isipokuwa kwa mashahidi wawili, adlin, waadilifu, muslimaini, wakiwa Waislamu, balighaini, wakiwa wamebaligh. Na hapa ni jambo la kutizamwa. Unajua mashahidi wao wakati mwingine wanaogotwa gogotwa tu pale pale. Sasa oya, nani atakuwa shahidi hapa? Hata haulizwi jina, huenda ni Peter kavaa kanzu na kofia. Maana unajua katika harusi zetu hizi tunashikiana na marafiki. Sasa tuna sheria, tunaishi kijamaa na wasiokuwa Waislamu tunaishi kama ndugu. Sasa na yeye siku amepiga, amna Waislamu wa Kristo wanapiga kanzu na kofia. Wapo. Alafu ndo anakuwa best wa baba wa muoaji. Wakati mwingine unakuta hayo. Sawa? Wapo wapo. Shahidi kwa wapi? Mashahidi wanaona bwana, utakuwa wewe shahidi. Sasa unakuta shahidi anaweza kuwa mtu sio Muislamu. Tayari hapa tumeshaharibu. Tumesha? Halafu swala la ushahidi ni la kuogotana kweli? Na? Swala la ushahidi swala la kuogotana kama hivyo. Sawa? Shahidi tumesoma aya na watoto wangu hapa inaelezea, tulikuwa tunasoma darsa za kuzungumzia tu kanuni za ushahidi tu kwenye Qur'an. Nyie aliwahusu. Lakini tulikuwa tunazungumzia hiyo maudhui kuhusu ushahidi tu. Sio mchezo. Kunu qawamina, sawa, shuhadaa lillahi bilqist. Kwa hiyo ni mambo ambayo tuwe nayo makini sana. Adlaini, wakiwa wawe waadilifu, walau dhahira, walau kwa nje. Sio lazima wewe waadilifu kwa jinsi unavyotaka wewe, hata kwa nje, ule muonekano wa nje basi inatosha. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume, la nikaha illa biwaliyin, kwa nakra tumesema, ili apate kuingia wali yoyote katika wanaostahiki kuwa mawalii, na imeletwa nakra hapo kwa kazi maalum, tutakuja kuona katika usuli huko fiqhi. Sawa? Kwa vitabu tutavyovisomesha tukifika hapo nitakukumbusheni. Washahidai adlin, na mashahidi waadilifu. Wama kana ghairi dhalika fahuwa batil, yatakayokaa kinyume na hayo, hiyo ndoa imekuwa nini? Batil. Sasa watu wafahamu mchezo kana mambo ya ushahidi. Unamkuta ni shahidi anaenda kwa anatafuna mrungi.
Na Jojo na yeye shahidi amepelekwa. Sasa ana ugoro shahidi. Sasa hivi vitu kwa kweli vinaonyesha kabisa kwamba nyinyi hamjajiandaa na hilo jambo. Huyo ndio atakuwa shahidi. Jicho limemtoka, ameiva, handasi imepanda kichwani, jicho limetoka na shahidi haki ya Mungu. Kuna vituko jamani, hili ni jambo la ndoa na ni jambo zito, sawa? Kwa sio jambo la kufanya mchezo. Namba 4, tunaendelea bado na shurutu nikahi wa arkanu, sivyo? Ndio niko hapo hapo eh? Qala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, al-amalu alayhi inda ahli al-ilmi min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam wa man ba'dahum. Hilo jambo tulisema limefanyiwa kazi mbele za wanaelimu, za wanazuoni na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliokuja baadaye min tabi'ina wa ghairihim, sawa na wengineo. Qalu, wakasema la nikaha illa bishuhudi, hakuna ndoa ila kwa nini? Kwa mashahidi. Washtiratu shahadati fi nikahi, kumewekwa sharti katika ushahidi kwamba ni sharti katika jambo la ushahidi, sawa, katika ndoa. Washtiratu shahada, kumewekwa sharti la ushahidi fi nikahi, katika ndoa, ihtiyatun linnasabi, kwa kujitoa mashakani kwa nasaba, kwa ajili ya nasabu. Khaufa linkari, kwa kuchelea mtu kuruka, kukataa, sawa. Kwa hiyo wale mashahidi wenyewe watathibitisha. Tuko pamoja bwana? Kwani mambo yote yanatakiwa yafahamike. Lakini namba 5 katika zile sharti, khuluu zaujaini, kuvukika. Kiswahili hicho umekielewa? Kuepukika wanandoa wawili wanaotarajia kufunga ndoa, minal mawani'i, kutokana na viziwizi, allati, viziwizi ambavyo tamna'u minazawaji, vitazuia fungamano lile la ndoa, minasabi, na nasaba labda, au sababin, au sababu fulani, karadhain, kama kunyonya, wa musahara, na ukwe, wa ikhtilafi dini, au ikhtilafu dini, yote tutayasoma, wa nahwi dhalika, na mingineyo, min alasbab, katika sababu, ka an yakuna ahaduhuma muhriman, kana kama vile kuwa mmoja wao ni mwenye kuhirimia bihaji, haji au umra au umra. Tumesoma huko nyuma katika masuala ya hija eh? Hizo zilikuwa ni sharti za ndoa. Tuelezee katika nguzo. Nguzo za nini? Za ndoa. Lakini mpaka hapo kwanza tumeelewa sawa. Ehe. Nguzo za ndoa, anasema shekhe, arkanu nikahi. Sawa? Nguzo za ndoa. Wa arkanu nikahi allati biha qiwamuhu wa wujuduhu. Sawa? Kwa nguzo za ndoa hizo ndiyo tunasema ile kusimamisha hiyo ndoa na uwepo wake hiyo ndoa. Hakuna hizo nguzo, kuisha habari. Sawa? Kunakuwa hakuna jambo. Na yenyewe ni mambo matatu tu. Sawa? Katika masharti tumeona ni mangapi? Matatu. Sitaki kwenda huko sana, tutakuja kuona sharti na nguzo katika matumizi ya kiusuli. Sawa? Katika usuli fiqhi. Sasa nadhani mnakumbuka nyie tumesoma, achana na ile ya usuli fiqhi ya Wahba Zahili ile, tumesoma ile ya Zaidani, walizungumzia swala sana la sharti kama mnakumbuka. Kuna ikhtilafu mle za wanazuoni kuhusiana na ubatili na nini na nini, sawa, kufana kutofuta. Tutayakuta huko katika mambo ya kisheria. Sawa? Wameeleza zaidi kule. Lakini mimi nakuseni nyinyi, nyie kundi la awamu hii msi kama wale pale. Sawa? Wale wanategemea kusoma kwa kushika Kitabu hao vitu vingi hawahifadhi. Nyinyi mwe tofauti kidogo. Sasa kwa sababu hatutosalimishana kama mtaleta ujinga. Arkanu nikahi, nguzo za ndoa tumeshasoma. Sawa. Al-aqidani ni wale wawili ambao ndio wanaingia mkataba wa kulifunga jambo hilo, wafungamanaji wawili wa kifungo hicho. Wahuma, nao sio wengine, azauju ni mume, wazauja na mke. Alkhaliyani, walioepukika ama waliovukika, walioepukika, walioepukikana au waliovuzika, yani hawajavaana, wameepukika na nini? Min mawanii, na viziwizi, zawaji vya lile fungamano la ndoa, allati sabaqat al-isharatu ilaiha, ambazo imetangulia kuviashiria, lakini vitakuja hapo mbele kidogo. Sawa. Ndio hapo akisema walati dhikruha fi bahthi almuharramat. Sawa, vitatajwa kwa katika somo na uchunguzi wa kiutafiti wa kielimu katika walioharamishwa katika masuala ya kuoa na kuolewa. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Kule tumeona ni mambo matano, sivyo? Katika sharti. Na hapa kuna mambo katika nguzo ziko ngapi? Tatu. Haya ndio mambo ya kuzingatia. Haya ndio mambo ya kuzingatia. Hata kama kutakuwa kuna ziada ya ongezeko, sio dharura tena. Haya ndio mambo ya yaliyowekwa ya msingi. Sawa? Alafu namba mbili katika nguzo, al-ijabu. Al-ijabu wa huwa lafdhu sadiru min alwali. Ijabu ni msamiati wa kisheria wa kifiqhi unaosema huwa lafdhu, ijabu ni nalo ni tamko, as-sadiru litokalo min alwali, kwa wali, au man yaqumu maqamahu, wakila, au yule atasimama nafasi ya wali kama kuwamwakilisha. Unajua wali anaweza kuwepo, sawa, au akawa lakini akamwakilisha mtu. Iliwahi kutokea mjadala sehemu fulani baina ya wanazuoni wawili hapa hapa Tanzania, sisemi ni nani na nani. Je, yafaa wali akamwakilisha mtu na yeye yuko hapo hapo? Wali yupo hapo lakini akamwakilisha mtu hapo, sawa? Au wali yafaa kuwakilisha akiwa hayupo ndo amwakilishe mtu? Nyie sisi tumesoma katika masuala ya alwakala, nataka huu mjadala muulete. Sasa sisi tumesoma katika alwakala huku nyuma katika almuamalat, nataka niandaeni mjadala. Nani wakina nani wanasema wali ni wakala wa wali ni lazima yule wali awe hapo hapo, na kuna wengine wanasema hapana, kuwakilisha mtu ni anawakilishwa mtu ambaye anaenda kufanya jambo mbali. Sasa vizuri bwana, nenda kaniwakilishe mimi, sipati, sina nafasi hiyo ya kuja huko kaniwaki, lakini yupo hapa hapa, vipi anakubali kuwakilishwa? Sisi kwa sababu tumesoma masuala ya alwakala kule, ili jambo la zali litakaa vizuri. Naomba mnitajie, jana tulikuwa tuna mjadala wa mambo ya nia, mjadala umeenda vizuri, kutamka nia na kuto kutamka, na nyote mmetoa dalili nzuri za, mmetengeneza hoja za kielimu za kishekhe, mashallah, na Mungu akuendelezeni hivi hivi, mzidi kupanua maarifa. Sasa tunataka watu wakuja sasa hapa. Nani atasema uwakala kumwakilisha wali ni inaweza kufaa hata kama yupo hapo hapo? Kundi gani? Kundi ya Sheikh Khalid wa kwanza, mwingine wa pili, mwingine wa tatu, mwingine. Nyie wote huko mnasema paka
Hamna shehe, kuna vitu ambavyo tunaangalia kwanza kwenye wakala pale.
si ndio mtapitia, lakini sasa hivi sisi tunasema mjadala ulioko. Je, sasa mjadala ulioko, wali yupo, Anaweza akawakilisha na wali yupo akamchukua mtu niwakilishe hapo, ama ni lazima uwakilishi labda ni kwa mtu ambaye hayupo, yani uwakilishi wa karibu na uwakilishi wa mbali. Sawa? Mimi sitaki niingie kule katika masuala yale ya uwakala kwa sababu ni mambo ambayo tumeshayasoma. Sawa? Nataka nyinyi ndio mje mniambie, sababu kuna mjadala uliowahi kutokea. Mimi nataka nione akili zenu zinaelewa kiasi gani. Sasa mimi nataka mje mfanye mjadala kama vile mijadala yote inaendelea hapa darasani tunaiweka, inakuwa na natija na faida kubwa. Kwa nachotaka nataka nipate watu hapa wanaona vipi wali yupo lakini anawakilisha hapo hapo, nimekuwakilisha na yupo, au wali kuwakilisha ni mpaka labda wali labda hayupo, yuko zake wapi mbali yuko, niwakilisha, chukueni mtu akuniwakilisha hapo, nimemteua fulani. Sasa ndio inakubalika, au hataki, yupo hapa hapa karibu, ndoa hapo uso na mdomo. Naam, Hanbal. Aha.
Yeye shekhe kwamba hata akiwa hapa hapa anaweza akamweka mwakilishi.
Hata akiwa hapa hapa. Aha. Kwa hiyo mmemuunga mkono Khalid. Na wengine? Nyie wote.
Natoka shehe.
Ah?
Natoka.
Wewe unatoka.
Naam.
Wewe unasimamia wapi sasa?
Kwa upande mwingine
Wewe upande wa kwamba
waliendakiwa asimame mtu akiwa mbali.
wali akiwa hayupo ndio asimamishwe, ndio awakilishwe.
Naam.
Wewe unamuunga mkono Kandege. Ismaili?
Pande.
Aha. Baadaye sasa
Salamu yule shehe mwangalie aeleweke huyu hapo. Muulize yuko wapi huyu hapo wapi?
Mimi kwanza bado sijaelewa.
ulikuwa hujaelewa?
Kupata mfumo.
Narudia.
Nilikuwa sijaelewa.
Sikiliza, narudia. Tulikuwa katika nguzo namba ngapi? Namba 2. Nakwambia huu mjadala umekutokea hapa hapa na ni maeneo ya huku kwetu katika kanda ya Ziwa, sisemi mkoa gani, kanda ya Ziwa hii. Mjadala mkubwa kabisa baina ya shekhe wa kitwarika na shekhe wa Kiwahabi tunaita, au mashekhe wa Kisuna wanajinasibisha na Salafi. Sawa, au Sunna au hivi, maana nao wamegawanyika makundi mengi, kitu kama hicho. Iwe kutokea mjadala huu. Sasa mimi nataka nitizameni na nyie fikra zenu katika jambo hili. Anasema kwa sababu simeshasoma huku vitu ambavyo vipo katika uelewa wenu, mnaweza kuangalia. Nataka nione mnadadavua vipi zile hoja, vitabu mmesoma, mna uwezo wa kutengeneza hoja na nani. Anasema al-ijabu wa huwa lafdhu sadiru, ijabu ni tamko linalotoka minal wali, sawa, kwa wali, au man yaqumu maqamahu, au yule anayosimama nafasi yake, wakilan, kwa kumwakilisha, bilafdhin inkahin, kwa tamko la kuozesha au tazwiji, sawa, au kuozesha, ndio hivyo. Tatu, nguzo ya tatu, alqabulu ni kufanyeje? Ni kabul. Kabul ni nini? Wa huwa lafdhu sadiru, ni tamko litokalo mina zauji, kwa yule muoaji, au man yaqumu makamahu, au yule ataosimama nafasi ya kwa bilafdhin, kwa tamko qabiltu, nimekubali, au raditu hadha zauja, au nimeridhia mke huyu. Je, anaweza kawepo baba harusi hapo? Sawa, muoaji, sawa, akasema a sawa bwana, we rafiki yangu niwakilishe hapo hapo. Sema maneno eh? Kama vile vile wali yupo anamchukua mtu anafanyeje? Anamwakilisha. Je, na huyu muoaji amekuja na besti yake, anambia sasa mimi naomba uniwakilishe. Nataka mjadala huu. Na leo juma ngapi? Naam, unahama
Kama yani hama hami sio yaani kama na hama hami.
Eh?
Wala si hatuwazi.
Sio kama mimi nahama.
Ehe.
Hoja yangu imepotea kidogo. Ah, yaani imenipoteza baada ya kusema hivyo. Kuna kitu nilikuwa nataka niongee kisha poteza.
Anakimbia.
Hamna, siwezi.
Usiwe kama tangu hilo.
Eh?
Basi ngoja nibakie huko.
Kwa hiyo anasema
Ah ah.
eh?
Shehe, inaonekana umekimbia, mbona sasa nibakie tu? Nilikuwa sijaelewa.
Wala budda, tunaendelea wazee, wala budda min taqaddumi alijabi ala alqabuli, ni lazima itangulie ijab kabla ya qabul. Sawa, nimekuozesha sawa, alafu nimekubali kumuoa. Sawa sawa. Haya, naishia kipengele hicho kwa sababu somo linalofuatia kidogo ni refu, alafu ni gumgumu kidogo, mnatakiwa mlidhibiti. Maana hatulisomi nusu, tunalisoma lote ili tukija kulisoma. Ambayo tunasoma ni mas'alatu sabia almuharramatu fi nikahi, walioharamishwa katika ndoa, kuoa yani. Ni somo refu kidogo ambalo na hili utaona kama linataka kuingia ingia katika misemo yake katika mirathi, mkute mnazoea zoea ile utamkaji wa maneno maneno katika mirathi. Na nimesema kuna vitabu maalum nimeviandaa kwa ajili ya mirathi. Humu tutasoma mirathi, lakini imewekwa vizuri, lakini sio vizuri sana. Hicho kitabu ambacho tumechokiandaa kina umakini mkubwa katika ilmu al-mirathi insha Allah. Allah atufanyie tawfiki na wepesi. Haya, nafuu tuishie hapo, na nahitaji sasa mjadala huo ufanyiwe kazi.
Wanafanyika hapa hapa.
Na
Wanafanyika lini?
mjadala huu tutaufanya siku ya Jumapili.
Inshallah wameuawa.
Ijumaa pili.
Tuko wanne, wengine pesa wamekaa kimya.
Tupo wanne sisi.